Yaani katika mambo ya kuozeshana tumeambiwa tumuangalie mwenye dini. Dini usiangalie kuswali tu, muangalie huyu tangamano lake na wanawake, anaishi vipi. Unajua, wacheni niwaambie kitu kimoja, ni cha ukweli tu. Zama hizi wengi tunaswali ni culture. Umezaliwa nyumba wazazi wanaswali, utafanya nini? Lakini ni kweli wewe waswali kuwa kwamba una mapenzi na dini? Mbona wewe waswali alafu kazi zako wewe lazima utangamane na wanawake, mtangamano ambao kwamba ni wa kuchanganyika, kawa hujui mke ni upi ni mume ni upi, mko ya Allah. Tuangalie sherehe zetu leo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanawake walipoanza kuja msikitini aliwaambia vipi? Alaikunna bihafati tariq, mkitembea tembeeni upa pembeni, msitembee katikati. Leo hii barabara mwanamke huyu atakupiga kikumbo akupeleke huku, mwingine wewe ndo Safaa kurudisha Marwa, mwingine ukishtuka umetani warudi kule kule utoka, mimi nilikuwa natoka huku natoka huku, huyu mwingine wewe hujaangalia vizuri, mwingine kakugonga huku. Yaani mwanamke haogopi kumgonga mwanamume. Hii ndio hali tunavyoishi. Na mwanamke alipokuwa akimwona mwanamume atasimama mpaka mwanamume afanye nini? Hii ndio hali iliyokuwa. Kwa nini leo tumefika namna hiyo? Wewe njoo na mimi njoo, usiponipisha ngoma zitapambana uso kwa uso. Sasa na wanawake wengine angalia guta ya. Na wewe una kinini kile mnahitaji hivi vile vachaji vile vijidogo vile, ha? Today una kiji today, waliona guta lile utakwenda kujiingiza. Kumekosekana haya. Haya, angalia sherehe zetu tunavyozifanya. Chukua sherehe yote ya Kiislamu wewe leo, lazima watu wachanganyike. Nini? Twasherehekea Uislamu, tusherehekea harusi, tusherehekea Mtume, tusherehekea Mungu. Sasa Mungu ndivyo alivyoambia mfanye namna hiyo. Wewe Mungu kwenye swala alikwambiaje? Mwanamume awe mwanamke. Kisha akatwambia shari ya swafu ya wanawake ikiwa wataswali mahala kuna wanaume ni wale wanawake watakao kusimama mbele mbele. Leo wanawake mbele mbele watakuketi mbele kama wanaume. Wewe umeambiwa kwenye swala, wewe mwanamke, ikiwa swala ile itaswaliwa msikitini sambamba, wanaume mbele, wanawake nyuma. Yaani sio wanaume juu, wanawake juu, wanaume chini. Wanaume wakimaliza tu safu ya wanawake, hakuna pazia. Basi wewe mwanamke jitahidi usiwe nyuma ya wanaume direct, angalau kila mmoja akimbilia kuacha mwenzake yeye awe mbali. Leo mijana yake huijileta mbele mbele, na pengine ndio jana yake ati ndio litajifanya yeye ndo kiongozi uko mbele. Sasa ndio mbele, atakaa mbele. Akhi, mche Mungu. Kwa hiyo asiyokuwa na haya hana utukufu, si mtukufu huyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa kwa binadamu aweza kutukuzwa akaitwa madamu sijui nani sijui mheshimiwa kadhaa sijui nini nini nini, maneno mengi haya hayafalii jambo. Kisha akamwambia wala taubata liman la tawfiqa la. Ndugu zangu, katika masala ya kufanya maasi utamsikia mtu mwingine akwambia bwana tatubia kwa Mungu. Yaani kutubia ni mpaka Mungu akuafikie. Tatizo haliko katika kutubia, tatizo je, utaafikiwa kutaka toba? Ukiafikiwa fanya. Yule mmoja alikwenda kwa shekhe mmoja akamwambia, shekhe, mimi nimepata dili nzuri. Unajua dili? Dili yani ni upate kazi tenda hivi, umefahamu? Lakini dili yenyewe ina walakini walakini. Kama wale wanaochukua wanaoleta biashara kutoka Israeli. Unajua haifai kuleta biashara yote kutoka Israeli, ni haramu.
Sheikh, kwa nini si ninanunua? Kwa sababu Waisraeli wanakaa ardhi walioiba, na hufai kununua kitu kwa nani? Nafikiri mmepata jibu hapo. Nafikiri mmepata jibu. Yaani mtu amekuja, bose, nina simu nimeiba hii, mimi nitakuuzia. Sema mimi sikuiba, mimi nimenunua. Na wewe pia unanunua kwa mwizi, na wewe ni nani? Mwizi. Haifai kununua vitu kutoka Israeli, ni haramu. Kwa sababu gani? Kile wanachokitengeneza wanakitengeneza kwenye ardhi ya kufanya nini? Kuiba. Ni kama mtu unajua huyu shamba kaiba, kisha ana maembe, sijui ana madude gani hayo, mashokshok, sijui ana madoriani, akikuletea haifai, kwa sababu amechukua kwenye ardhi iliyofanya nini? Iloibwa. Na kununua mali kwa mwizi, na wewe utakuwa nani? Mwizi. Sasa akamwambia, bwana, mimi nimepata tenda nzuri, lakini ina walaki. Akamwambia achana nayo. Akamwambia na mimi nitafanya kheri. Akamwambia una uhakika Mungu atakuwafikia ufanye hiyo kheri? Kabla kuwa yafaa au haifai, una hakika hilo? Unao guarantee? Unao guarantee? Sasa kabla hujafanya maasi, jiulize, unao hakika ya kuwa wewe Mungu atakuwafikia uombe msamaha, utake toba? Mimi nitasengenya. Tena wenye kusengenya ni kinyume. Astaghfirullah, si uzuri kumtaja mtu, lakini fulani. Ha? Sasa si uzuri mbona tena lakini? Kisha astaghfir. Mwenyezi Mtume atuambia wa atbi'i sayyi'atan hasana. Ukifanya baya baadaye wewe wafanya zuri mwanzo, astaghfirullah, kusengenya si uzuri, lakini yani umetanguliza jema kisha Waswahili sisi na sisi tuna mambo mengine ya kuteza shere dini. Ati huyu ndo huyu mja mwema mwenyewe, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wanadamu haifai kusengenya, lakini po po po, astaghfirullah, Mungu atusamehe dhambi zetu, lakini fulani wewe kiboko wewe. Sasa asema wala taubata liman la tawfika, hana toba mtu ambaye hatowafikiwa. Shatuwafikiwe kule kutubia. Wala kanza anfa'u min al-ilm, hakuna stroke. Kanzi sisi huita kandi. Kandi ni ile unaoiweka ikufae, mali unaoyaweka yale huitwa kanzi. Sisi kwetu huita kandi, sijui hapa yaitwaje? Ha? Akiba haina jina lake, wazee pia hamjui. Sisi kwetu mwambie bwana, ule alikuwa na kandi ya nguvu, maanake alikuwa na mali ameweka akiba, lakini ni neno ukilisema tu lishajulikana kwamba kandi ni mali. Yaani hakuna mali ambayo utayaweka yatakufaa vizuri zaidi kama elimu. Na ukitaka kujua faida ya elimu, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu warda ana debate baina mali na elimu. Anasema mali na elimu ipi bora? Anasema mali wewe utayalinda, elimu hukulinda wewe. Mali hupungua ukiyatoa, elimu huzidi kila ukiitoa. Ikutosha hiyo tu. Ushawahi kumwona mwenye elimu huilinda elimu? Elimu humlinda yeye, lakini mwenye mali hulindwa na mali au hulindwa na yeye? Ndo alindwa wale mali tena kawa halali mwanzo mpaka apite dukani angalie ni kweli ametia kufuli. Sasa wewe badala mali ya kutumikia wewe, wewe umekuwa uyatumikia. Alafu hakuna anayetoa mali akasema bwana, hizi pesa pelekeni msikiti fulani. Akaona kwamba atapiga hesabu pale pale, akachukua calculator, nimetoa mimi nilikuwa na milioni 40, akafanya milioni 40, nimetoa milioni 10 kupeleka msikiti gani mwaitwa Mwembe Tanga, ndio jina lake, jina lake hasa Masjidi Mwembe Tanga. Ya akhi, unajua kwa nini ukaitwa hivyo? Zamani watu walikuwa hataki kujulikana mimi ndo nimejenga fulani ndo Huu msikiti umejengwa sehemu Mwembe Tanga, upeni Mwembe Tanga. Alojenga Mwembe Tanga ndio alojenga. Kuna mtu aitwa Mwembe Tanga, lakini kwa sababu tulomjengea ajua. Sasa wewe umetoa pelekeni milioni, una milioni 40, milioni 30, milioni 10 pelekeni Mwembe Tanga. Kweli utakuwa calculator useme ngoja nifanye milioni 40 toa milioni 10. Watarajia hesabu ya milioni 50? Watarajia hesabu itakuja milioni ngapi? 30. Kwa sababu gani? Umetoa, lakini hakuna. Mimi leo natoa darasa hapa, itazidi maalumati. Sitosema nusu elimu yangu mmeiacha Mwembe Tanga. Ha? Bali nitakuja niseme hapa kuna vitu vinanitokea tu, hata sivyo nilivyovipanga. Elimu kila ukitoa yafanya nini? Yazidi. Sasa hakuna stroke bora ambayo kwamba wewe wastahiki uiweke kama elimu. Wala hasaba arfa, hakuna hasab ni famili, yani ukoo. Mingi na nani, mingi na nani, mingi na nani, kina nani bora? Asema hakuna kina nani bora kama kuwa na heshima. Heshima ndio nembo bora. Heshima ndio nembo bora. Ule mmoja alimwambia fulani, wewe hutujui sisi kina fulani bwana, sisi ndio wenyewe. Akamwambia wenyewe kina Abu Jahali na Abu Lahab pia ndio wako motoni huko. Ule ami yake mtu una zaidi ya hilo uko wa sasa. Hakuna familia bora ya kuinasibisha wewe kama kujinasibisha na heshima, adabu, kuwa na adabu nzuri. Wala rafiqa azka min al-aql, hakuna rafiki. Huyu ni wasia anampa mwanawe, hakuna rafiki mbora kama akili. Akili ndio rafiki, lakini maana ya akili, wajua watu wengi hatujui akili ni nini. Akili ni neno linalotokamana na la Kiarabu al-aqlu, na Waarabu waliita akili kwamba ni aqlan. Al-aqlu ni al-man'u. Akili imeitwa akili ya maana yake kikatazo, ni kitu kinakukataza, yani chamkataza yule ambaye kwamba anajinasibisha na akili kufanya kila ambalo kwamba mwenye akili hatakiwi afanye. Na dalili leo kuna watu wametengeneza mandege, wametengeneza internet, wametengeneza sijui nini, wametengeneza nini, lakini hawakumwamini Mwenyezi Mungu. Kesho kiyama watasema waqalu law kunna nasma'u au ma kunna fi ashabi, yani lao tungekuwa na akili hatungeingia motoni, kwa sababu akili yao haikuwakataza kuyafanya mambo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu. Yoyote ambaye kwamba hajikatazi kufanya mambo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu, wallahi hana akili. Ikiwa hakubali leo, kesho atakubali yeye mwenyewe, atatemka yeye mwenyewe tena kwa sauti ya juu, waqalu law kunna nasma'u, tungekuwa yale tuambiwayo twayasikiliza. Usisengenye, usigombane, usikate kizazi, usichukue haki ya watu, usipokonye, usinyang'anye, usidanganye. Nanyi mashehe nanyi mtupe nafasi. Tutafanyaje siasa bila kudanganya? Ulisikia wapi siasa bila kudanganya? Alokuambia we siasa lazima udanganye? Au na akili, au ingekuwa akili yetu yatukataza kutofanya mabaya, ma kunna fi ashabi sa'ir, leo hatungekuwa katika watu wa kuingia motoni. Mungu akasema fa'tarafu, wao wenyewe wakakubali. Ikiwa hatakubali leo, muna budi kesho atakubali. Mwenyezi Mungu atupe akili, akili ya kuelewa mambo. Wala karama anfaa min tarki almaasi, hakuna utukufu kama kuacha masia. Ukimwona mtu yepuka masia huyo, leo wewe unamwona mtu anamwasi Mwenyezi Mungu, sema yule bwana mwisho, yule bwana bomba. Ha, bomba anamwasi Mungu, huyo ni bomba, hafai kumu. Unajua, katika kitu kibaya ni kuadhimisha kisokuwa na thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Yoyote anayemkosea Mwenyezi Mungu hafai kuadhimishwa, hatufai kumpa cheo, hatufai kumuona ni mtu muhimu. Usimtukane, usimwingize motoni, lakini usimchukuze.
Leo kuna watu wanafurahi wakiitwa majina ya watu ambao kwamba hawamwabudu Mwenyezi Mungu, pengine wanafanya mambo hayamridhishi Mwenyezi Mungu na anajua tena wazi wazi, akasema bwana, mimi watu wananiambia tu ninafanana na mwimbaji fulani, ni kweli? Sasa naanza kukubali fulani usikubali. Kwa nini watu kufananisha na watu wa motoni? Amwambie ya bunayya, mtoto wangu, la himla athqala min adh-dhunubi, hakuna mzigo mzito kama dhambi. Hakuna mzigo mzito kama dhambi. Jamani, ni dhambi ni nzito, sisi hatuoni. Ibn al-Qayyim ana maneno mazuri. Ibn al-Qayyim ana maneno mazuri sana, asema shida ya ibada, shida ya ibada, yani kufanya ibada shida, yani usisengenye. Unajua kuna ibada nyingine zina raha kama kuswali. Kila mtu apenda kuonekana amekwenda wapi? Msikitini, ndio sio? Kila mmoja apenda kuonekana ameshika mswafu, kila mmoja Ramadhani apenda aonekane yafungua mwadhini. Lakini je, uonekane wewe husengenyi, wewe humkosei mtu heshima, wewe humnyang'anyi mtu, wewe humdhulumu mtu, wewe humchukii mtu. Hapa ndipo pagumu, hapa ndipo pagumu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hufatil jannatu bil makarihi, ile pepo boma, ona pepo ina boma na moto ina boma, huwezi kuingia mpaka upasue lile boma. Boma la pepo ni mambo ambayo kwamba nafsi yachukia, nafsi yachukia kuwa haisengenyi, yachukia nafsi huona raha ikisengenyi. Yani mtu akakupa ubuyu kidogo kisha kwambia na mwingine mkali, lakini utakwambia baadaye umekatisha ladha. Ladha hiyo. Na mwingine kwambia wallahi, katika siku umenifurahisha, leo imeshika bendera. Subhanallah. Yaani mtu amekwambia mambo ya kukuingiza motoni, kisha kumwambia katika siku alokufurahisha leo imeshika bendera. Subhanallah. Sasa kufanya hizi ibada hizi, yani kusoma Qur'ani, kutoa darasa, lakini kuacha kusengenya, kupokonya, kunyang'anya, kudhulumu. Akhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja watu akamwambia kuna watu wakiwa na watu malaika, lakini wakiwa peke yao, wakipata nafasi ya kufanya jambo baya, wathabu ilaiha, hurukia kama ule paka hujificha. Lakini paka siku hizi kuna mijipaka haina maana yote. Kuna ile mijipaka sura zake zimeingia ndani na minyele minyele mingi, lile tena la uzwa ghali, halina faida. Panya anaweza akaja kalitezea liko, halili samaki, halili nyama, lala vyakula vya kipumbavu pumbavu. Achana na paka ule. Paka hawa paka tunawazoea sisi, maana paka nile hata kulisikia kulia nyao hulisikii, liona likienda huku likirudi huku likipanda kitanda, paka halilali la kitandani. Pia likitaka kuingia choni lina mchanga wake ununue. Ule kwetu mchanga tu unauza 5,000. Ule mchanga enda ukunya yeye. Wewe mimi sinunui mchanga wako ndani. Wallahi siku hizi binadamu tumekuwa mara uziwa paka, mara tukauziwa sijui njiwa, sijui ana miguu mingi, ana manyoa manyoa. Sasa njiwa akiwa na manyoa manyoa mingi ndio faida yake ni basi mwateni tu basi. Lakini Mungu akitaka kukudhalilisha, kukufanya ukanunua vitu visokuwa maana maana, badala ya kufanya maana wewe ukawa vitu visokuwa na maana maana, tena mwenyewe ukajifahiri, mimi nina njiwa kule karibia 50, njiwa mmoja tu 300,000. Ya ungenena mimi na mayatima 50, yatima mmoja na mwangalia 300,000, ungekuwa wapi wewe leo kwa Mola wako? Sasa hakuna kitu kizito ndugu zangu kama madhambi.
Na ndio tukaambiwa maneno kama haya, sikiliza kwa makini haya maneno. La yakhafanna al-abdu illa dhanb, mja asiogope kitu chochote ila dhambi. Kitu kinastahiki kuogopwa ni madhambi. Wala yarjuwanna al-abdu illa rabb, na usimtarajie yoyote, mtarajie Mola wako.